Habari mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika makala ambayo itatupa fursa ya kuona mafanikio ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tunajua Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya vingi. Leo tutaangazia Wizara ya Nishati kwa jinsi walivyofanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye kufikisha umeme vijijini. Kwa pamoja tunasema Magufuli mitano tena.
Magufuli
Mitano tena.
Mtazamaji, kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya Dr. Magufuli katika sekta ya nishati ya kuzuia uagizaji wa nguzo za umeme, nyaya za umeme kutoka nje ya nchi, mita, transformer na kuokoa fedha nyingi sana. Lakini pia kutokana na kuzuia mitambo iliyokuwa inazalisha umeme kwa kutumia mafuta, mitambo ya Symbions, ya Greco, IPTL, shirika letu la umeme la Tanzania TANESCO sasa hivi linajiendesha kwa faida na si kwa hasara tena. Kipindi cha nyuma shirika la umeme lilikuwa linategemea ruzuku ya serikali. Maana yake tulikuwa tuna shirika kilema ambalo lilikuwa haliwezi kujiendesha, limeelemewa na madeni, limeelemewa na matumizi yasiyokuwa ya lazima. Lakini ameingia madarakani Rais Magufuli, kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye uchungu na hili taifa. Leo hii shirika la TANESCO linajiendesha kwa faida, halitegemei tena ruzuku ya serikali. Na imefika hatua sasa kwa mwaka huu wa fedha shirika la TANESCO limeweza kutoa gawio serikalini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Nishati, inaeleza wazi ya kwamba shirika la umeme Tanzania TANESCO lilikuwa linapata hasara wakati wa kipindi cha nyuma kabla Rais Magufuli hajaingia madarakani wa kiasi cha takribani milioni 439. Hasara ambayo shirika ilikuwa inalipata si faida, hasara. Pamoja na kwamba inapewa ruzuku na serikali, lakini shirika la TANESCO lilikuwa linapata hasara ya milioni 439. Lakini leo hii shirika hili kutokana na uongozi imara wa Rais Magufuli limeweza kupata faida. Na kwa mwaka huu wa fedha shirika la umeme limetoa gawio serikalini kwa mara ya kwanza kiasi cha shilingi bilioni 1.43. Bilioni 1.43 kama gawio serikalini kutoka shirika la TANESCO, shirika ambalo lilikuwa linapata hasara takriban milioni 439, shirika ambalo lilikuwa linaendeshwa kwa ruzuku ya serikali, leo hii limeweza kutoa gawio serikalini zaidi ya bilioni 1 katika mwaka huu wa fedha. Haya yote ni mafanikio makubwa sana ndugu yangu. Kumbe tunajifunza ya kwamba tunapokuwa na viongozi makini, tunapokuwa na viongozi wenye msimamo, tunapokuwa na viongozi wenye maono, tunapokuwa na viongozi wanaotanguliza masilahi ya taifa mbele, wakabana matumizi yasiyokuwa ya lazima, matumizi ya hovyo katika mashirika yetu ya umma, tuna uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa na maajabu Afrika na duniani, na watu wakajua kwamba Tanzania tunaweza. Leo hii shirika la umeme TANESCO linatoa gawio ya zaidi ya bilioni kwa serikali. Ni kwa sababu ya uongozi imara wa Rais Magufuli katika kusimamia sekta ya nishati nchini. Ndugu yangu mtazamaji, katika sekta ya nishati hasa upande wa matumizi ya gesi asilia, Rais Magufuli katika kipindi chake cha miaka 5 ameleta pia mapinduzi makubwa sana ya matumizi ya gesi asilia na kuhakikisha ya kwamba tunaendelea na uwekezaji mkubwa katika matumizi ya gesi asilia. Usambazaji wa gesi asilia katika gridi ya taifa kuhakikisha kwamba inatumika katika uzalishaji wa umeme umeongezeka kwa kiasi kikubwa, lakini pia matumizi ya gesi asilia katika viwanda vyetu ili kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya uzalishaji katika viwanda nao unaendelea kwa kasi kubwa sana. Na ndio maana tunaona wimbi pia la uanzishaji wa viwanda nchini ni kubwa, kwa sababu wawekezaji wanatambua kwamba Tanzania kuna gesi asilia na kuna mkakati wa kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinapata gesi asilia. Lakini pia kumekuwa na mkakati wa kutumia gesi asilia kwenye magari ya watu binafsi. Kuna mkakati wa kusambaza gesi asilia kwa ajili ya matumizi ya ndani, matumizi ya nyumbani. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Nishati zinaeleza wazi ya kwamba hali ya upatikanaji wa gesi asilia umekuwa ni wa uhakika katika nchi yetu. Tunayo gesi ya kutosha nchini na jumla ya gesi tulionayo ni futi za ujazo takriban trilioni 57.54. Na mwaka 2010 mahitaji yetu ya gesi yalikuwa futi za ujazo milioni 40 tu. Mwaka jana 2019 mahitaji yameongezeka na yamekuwa futi za ujazo milioni 80. Na sasa tunavyoongea mahitaji yetu ya gesi asilia ni futi za ujazo milioni 200 kwa siku. Milioni 200 kwa siku. Kati ya hizo futi za ujazo milioni 135 zinatumika kuzalisha umeme na zilizobaki zinatumika katika viwanda na matumizi mengine ya ndani. Katika uongozi wa Rais Magufuli, viwanda vikubwa zaidi ya 48 vimeunganishwa katika mtandao wa gesi na zoezi hili linaendelea. Lakini pia aidha magari zaidi ya 250 kwa sasa yanatumia gesi nchini na wananchi zaidi ya 500 wanatumia gesi asilia katika matumizi ya kupikia majumbani mwao. Ndugu zangu, haya ni mapinduzi makubwa sana katika nyanja hii ya matumizi ya gesi asilia nchini. Na kwa mwendo huu tunaoendelea nao, na ikiwa tutampa tena fursa Rais Magufuli, ninaamini kuanzia 2020 na kuendelea kutakuwa na mapinduzi makubwa sana. Magari haya 250 ambayo yanatumia gesi yataongezeka sana. Wananchi hawa 500 ambao wanatumia gesi asilia wataongezeka sana. Maana faida ya kuimarisha matumizi ya gesi asilia majumbani ni kubwa mno katika utunzaji wa mazingira. Maana yake ni kwamba wanaotumia mkaa wataacha, wanaotumia kuni wataacha. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tuna utunzaji mkubwa sana wa mazingira nchini kwa sababu ya matumizi ya gesi asilia. Ndugu zangu, mnapokuwa na kiongozi mwenye maono namna hii na anayeona mbali, kama taifa lazima tujivunie na tumuunge mkono na tuhakikishe ya kwamba inapofika Oktoba mwaka huu 2020 tunamchagua tena Rais Magufuli.
Kijana Mintanga Salumu, mkazi wa Kisarawe, kijiji cha Kazimzumbwi, anaelezea jinsi mradi wa umeme uliopelekwa vijijini unavyoweza kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku kama vijana.
Kwa jina mimi naitwa Mintanga Salumu, mkazi wa Kisarawe katika kijiji cha Kazimzumbwi. REA umetuinua sana kwa sisi vijana, umetuinua sana sana tena sana. Tunashukuru haswa kwa upande wa Mheshimiwa Rais pamoja na wizara husika inaodili na haya mambo ya umeme. Hapo awali miradi hii au kabla umeme haujaingia huku vijijini, kwa sababu REA nafikiri imetuokoa sana sisi watu wa vijijini. Kabla hatujapata umeme, kwa maana tulikuwa tuna mawazo ya kufanya biashara ndogo ndogo zinazohusu na umeme, kwa mfano mashine za ufatuaji tofali na vitu vingine. Lakini kabla hatujapata mradi tulikuwa tunaishia kufanya miradi midogo midogo. Kwa mfano ufatuaji wa matofali tulikuwa tunafanya, lakini kwenye namna tofauti. Tulikuwa tunatumia mashine za kawaida, mashine za kienyeji, aidha za vibao ama zile za chuma. Lakini zile mara nyingi unakuta ile tija yake ni ndogo, ule uendeshaji unakuwa mdogo zaidi. Mashine moja unaweza kufatua mifuko mitano, lakini baada ya kuingia umeme wa REA, vijana wengi wenye mtaji wao mdogo mdogo ama wenye uwezo wa kujikusanya. Mfano mfupi hapa tunaona mbele, hawa ni vijana wako sita, wameweza kujimeki, kujichanga changa, wakapata pesa kidogo, wakaenda kununua mashine moja ya tofali. Kwa hiyo kupitia umeme wa REA wao wenyewe sasa wanaamua kufyatua tofali na wanazalisha tofali kwa siku tofali 1500. Kwa hiyo kupitia umeme huu wa REA umetuinua sisi vijana, umetuinua sana vijana, na kwa kweli tunashukuru. Kwa hiyo kipato chetu kutoka kwenye ile asilimia ya kawaida ya mavuno ya kipato, sasa tunakwenda kwenye asilimia kubwa zaidi. Na kama unavyojua muundombinu wa umeme unatija sana pindi unapomfikia mtu. Kwa hiyo REA imetuinua sana, tunashukuru kwa kweli. Nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tukutane tena kipindi kijacho wakati kama huu. Kwa pamoja tunasema Magufuli miaka 5 tena.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe. Kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe. Kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.